Aziz Ki amuibua Rais Samia, atoa tamko zito ushindi wa Yanga dhidi ya Waarabu. Asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Ushindi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa ugenini nchini Tunisia katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Club Africain umeendelea kuwa gumzo ndani ya Tanzania kwa wadau mbalimbali wa soka na viongozi mbalimbali, ambapo muda mchache uliopita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan naye ametoa tamko zito kuhusiana na matokeo hayo ya ushindi ambayo ameupata klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans jana Jumatano usiku. Kukumbushe tu ya kwamba jana Jumatano usiku katika uwanja wa Olimpiki Mohamed Kule nchini Tunisia, katika jiji la Tunis, kulikuwa na mtanange wa kukata na shoka kati ya klabu ya soka ya Africain kutokea Tunisia dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara na wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo matokeo ya mchezo huo ni ushindi wa bao 1-0 ambao waliupata Young Africans kupitia bao la dakika ya 79 ya mchezo likifungwa naye nyota wa kimataifa kutokea nchini Burkina Faso Stefan Aziz Ki Lapurga, wenyewe akiwa wanapenda kumwita hivyo kwa kumfananisha na nyota wa kikosi cha PSG na timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi, ambaye alitumia vizuri pasi ya kichwa ama assist ya kichwa yake Fiso Kalala King Pele Mayele na kuiandikia Yanga bao pekee la ushindi katika mchezo huo ambalo lilitenganisha matokeo ya kwanza ama ya mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam na kuisha kwa matokeo ya suluhu na kuifanya Yanga kusonga mbele kwa matokeo ya jumla ya ushindi wa bao 1-0 baada ya dakika 180. Sasa kumekuwa na shangwe kubwa kwa wananchi ama wadau mbalimbali wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans baada ya ushindi huu ambao unakuwa ni ushindi wa kihistoria na rekodi baada ya mara ya mwisho kufanya hivyo Yanga kuwa mwaka 2018 ndio ulikuwa mwaka wa mwisho kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo walimaliza wakiwa wanabuluza mkia katika kundi lao ambalo walikuwa wamepangwa, na tayari ikawa imepita miaka takribani 4 bila Young Africans kushiriki hatua ya makundi ya michuano yoyote ya kimataifa. Nikukumbushe tu ya kwamba ushindi huo wa bao 1-0 umeifanya Tanzania sasa kuwa na timu mbili katika michuano ya kimataifa, ambapo walianza klabu ya soka ya Simba ambao wenyewe walifanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuwaondosha klabu ya soka ya De Agosto kutokea kule nchini Angola kwa ushindi wa jumla wa mabao 4-1 ambao waliupata klabu ya soka ya Simba dhidi ya De Agosto mabao 3-1. Sasa ni kupitishe katika kile ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika taarifa ifuatayo. Anasema, Kongole Young Africans Soccer Club kwa ushindi na kufanikiwa kusonga mbele katika michuano ya soka la wanaume kwenye kombe la shirikisho Afrika msimu wa 22-23. Ninawatakia kila laheri katika hatua inayofuata. Sasa kupitia posti hiyo ya kuwatakia kila laheri ambayo ameitoa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga pia uliijibu kwa kurepost posti hiyo ambayo imewekwa na Rais Samia Suluhu Hassan na kuandika caption ambayo ilisomeka, tutaendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Asante Mheshimiwa Rais. Ndivyo ambavyo wamejibu viongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ama klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Tanzania ikiwa na timu mbili katika hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa, Young Africans Sports Club katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na Simba Sports Club wao wakiwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni yako katika hichi ambacho kimezungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unaweza ukatuandikia kupitia comments hapo chini. Endelea kusubscribe na kulike contents mbalimbali ambazo zinaletwa kupitia channel hii ya mtandaoni, lakini fanya kujiunga na familia yetu kama bado haujakuwa sehemu ya familia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini.